Mwaka uliopita tulizalisha mahindi ya kutosha, tulizalisha miwa ya kutosha. Sasa imebaki tuzalishe mchele ya kutosha. Mchele bado tunaagiza mchele almost 700,000 metric tons every year, na ilihali tuko na shamba na tuko na wananchi na watu wa bidii wanaweza kutuzalishia hiyo mchele badala ya sisi kutumia pesa ya Kenya kulipa mchele ya wakulima wa nchi zingine, tulipe mchele ya wakulima wa Kenya. Ama mnasemaje? Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Uzuri tumepiga hatua. 2022 tulikuwa na 190,000 metric tons. Mwaka huu tumefikisha 230,000 metric tons. Mpango yangu ni kwamba kabla ya 2027 tuwe tumeongeza 300,000 metric tons, ndio tupunguze ile tunaagiza kutoka nje. Nyinyi kama wakulima mzalishe, na kati ya miradi ambayo itatusaidia kuongeza mambo ya kuzalisha mchele Kenya ni hii ya Budalangi. And that is why nimekuja hapa makusudi. Na mimi nataka mnihakikishie jameni, nikifanya hii kazi na nyinyi mtafanya sehemu yenu. Mtafanya sehemu yenu. Nikimaliza hii mtazalisha. Najua kuna watu wananipigia makelele huko Nairobi, mpaka wanavaa sufuria kwa kichwa ati, "Oh, bei ya chakula imepanda." Sasa niliwauliza, nyinyi mnafikiri chakula inatoka kwa duka ama kwa supermarket? Si lazima mkulima aende shambani? Mtanisaidia jameni, ndio mzalishe chakula. Wale wa Nairobi waache kunipigia makelele. Basi, tutaendelea namna hiyo. Na mimi nataka niwashukuru sana. Mimi bado niko hapa kesho, mimi nitakuwa hapa kesho kutwa, kwa sababu tumekubaliana Kenya hatutaki tena migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka sisi wote tuungane kama timu moja. Si mnajua huyu Wanjala alichaguliwa na ODM? Na ni mnajua huyu ndugu yangu, Mheshimiwa Otuoma. Si tulichaguliwa mirengo tofauti, lakini sasa tumeamua sisi ni timu moja kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunasomesha watoto wenu, tunawasaidia kilimo, tunaunganisha stima, tunapanga maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Hatuna haja na biashara ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Nyinyi watu wa Budalangi, mnakubali tufanye kazi pamoja ama mnataka tuendelee tutengane? Mnasema tushirikiane pamoja? Hebu ni wale wanasema tushirikiane pamoja. Basi. Sasa wewe Raphael, si umesikia wananchi wamesema tufanye kazi pamoja? Si ndio? Na mtamwambia nipeleke polepole. Ananisukuma huyu mtu kama wheelbarrow. Lakini sawa tu, tutamenyana na yeye. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Mimi mnajua